Is without doubt that Kilifi County was among the counties with the high numbers of teenage pregnancy cases and young mothers. There are those who have been against the use of contraceptions or even family planning.
Sasa kondom kutumia kondom hiyo naona si mbinu nzuri. Kwa sababu gani? Yule ni mtu nimeoa na ni kitu yenye inajulikana kwa kila mmoja kwa yeye ni bibi yangu. Kwa hivyo mambo ya kutumia kondom mimi I do not prefer kwake.
Mimi mwenyewe hata watoto wangu huwa wanachukua miaka 3 ndio nipate mtoto mwingine. Kwa hivyo sioni haja kuwa ati lazima nitumie family. Inaonekana hiyo inatosha kwa Mungu, hiyo family ambayo naipata kabla ya kutumia madawa.
Currently, though, it seems a big chunk of residents have started embracing the topic. Men in particular have also started paying a keen eye. Currently, 84% of men have embraced family planning.
We've been able to distill the misconception as far as the man is the only person that is able to make the decision for their wives in this community.
Mimi kama mwanamume, kusema ile wazi ni kwamba mbinu ambayo nilitumia ni kwanza ni condom ambayo ndio ambayo nilikuwa natumia. Pili, nikawa natumia ile kuna ile ingine ambayo tunaita natural, ile ya kufanya alafu na
Family planning natumia ile ya miezi 3. Tunaweka, kuna ile sindano ya miezi 3 ndio natumia, na niko na watoto 4. Nilipata watoto 4. Mtoto wa kwanza nilimpata nikiwa sijamaliza form 4, nilienda mpaka form 3 nikaacha kwa sababu ya karo, ndio nikapata kijana. Sasa niko kwa bwanangu akanioa, ndio nikapata huyo mtoto wa kwanza, ambao huyo mtoto wa kwanza sasa yuko form 1, mtoto wa pili yuko grade 6, mtoto wa tatu yuko grade 4 na mtoto wa nne yuko PP2. Nikitumia hiyo njia ya family planning natumia hii ya miezi 3.
This in